Tunakuwa ndugu yetu tunataka ndugu yetu kwa sababu gani au?
Tayari ushamaliza sio, acha panga. Acha panga ushamaliza.
Wauaji hao, wauaji hao, wauaji hao, wauaji hao. Adai hii.
Kama kweli anadai pale kwanza kashalipwa.
Oi, wewe ni mchukue kichwa kichungu.
Mwacheni hela yake. Ni mwacheni. Hata kama anadai. Wewe mjomba anadai shilingi ngapi atalipa? Wewe ni tenki unajua hili lake la 30 kwa kama anadai shilingi ngapi? Wewe unajua hilo tenki shilingi ngapi la 30 la ujue? Wewe ni dashboard tu ya ujue hii dashboard 80,000. Wewe kama anadai shilingi ngapi ataenda kulipa mwenyewe.
Hapa aje sasa hivi watamtumiza watu wengi.
Yaani dashboard unaona shilingi 80,000 wewe mwache.
Angalia mali ilivyokuwa. Mbona haribu mali jamani?
Kutoka jijini Ushirika, mimi ni mwandishi wako Kinyago.
Yule kachezea vitasa ndo asili yake. Kapiga vitasa ndo unapiga hapo magumi. Kwa kumwasi kijana mwezi.
Yeye hata kama unadai sio hasira.
Kwanza hamwezi kwa ngumi, ndo maana anakuja kupiga hiyo.
Kwani hapa penyewe
Wewe nakuhusu sasa? Wewe nakuhusu ya nani?
Wangapi wanadai hapa sehemu za uongozi wako hapo? Kwani kama tunataka sehemu za uongozi kama wangapi? Shobaringi tupo napota yege hela zao kama unanipa mabosi wao.
Ili haki ipatikane, lazima damu imwagike.
Hata kama tunadai
Sasa hivi nakukataa watu wote hapa.
Je, ala kuna kituo kidogo baada ya mpia shoti.
Namwambia tulia, sema unasemaje? Anaambia mimi sikubali.
Pikipiki tu hata
Kule yenyewe kwanza hamwezi.
Huwezi kudaiwa hapo.
Ngumi tu hamwezi.
Sio kama hivyo, hata kama anamdai.
Vitasa ndo anakuja
Sababu mmegombelea sasa. Kwani mtu wake mgombea nini?
Sio kama hivyo.
Umegombelezea, tunajua makusudi. Mtu akilala wewe utakuwepo.
Na kila sasa moja pikipiki lala.
Alafu kwenye umma wa watu. Kama panga shikia nini porini huko?
Kila pikipiki.
Hayo bwana, watu wasigomboleza, watu mwana mtu anapanga yule. Watu
Kata pikipiki unagombolea nini?
gombolezea lazima tu.
Unakwenda kata pikipiki.
Shika panga. Hapa wapi?
Yeye analipa mali yake.
Tunapambana wenyewe kwa wenyewe, tupambane mwanzo mwisho.
Hapa mapanga.
Anafanya nini? Wewe
Mnaonana huko. Shika nini mapanga? Sio kwenye umma wa watu. Wewe vipi? Chaka mnaonana, kwa nini msifanye huko? Au sio? Mnakuja mnananiwa mnashika. Wewe vipi?
Alipe hela hawezi kudaiwa hapa.
Nilijua mimi nikiongea na wewe huyu ataingilia.
Ushaumia na basi
Wewe si kaka yako wewe huyu.
Natuletea usanii hapa hapa mnachukua.
Basi.
Haki ipatikane bila kumwagika damu.
Hata kama haki yenyewe sio kivyo mtane.
Hapo atakaa chini sasa. Hapo sio ndo atakaa chini.
Sio kama hivyo.
Sasa moja.
Sasa kaa chini atamlipa.
Hapo yeye ndo atakaa chini kuelewana sasa.
Atamlipa. Kafanya hivyo atakalipa hela.
Kuelewana kwanza ulipe kwanza.
Wewe unaongea kama akili. Kuelewana kwanza ulipe mali.
Napata mwenye haki kutoa.
Toa hela upate. Toa hela upate. Nini?
Sasa
Mdai mtu au sio bwana, nenda kamvunje mguu afu uone. Unataka kupata haki yako wewe. Hata kama ni maji mazuri, kama ni maji mazuri, kwa haki yako wewe, sheria unatafuta wewe sasa. Panga sasa. Hiyo action hiyo mbovu sasa. Nasema hivi, hata kama sina hiyo. Hiyo action hiyo mbovu. Hata kama wewe mbovu.
Siwezi kuja kwa mali yako.
Angelipa adhabu hiyo ingempata.
Yule hawezi. Yule anaidea uoga.
Yule anajuta.
Wewe bibi ya nyuti.
Ajuti nini? Anajuta yule.
Wewe bibi ya nyuti.
Ina kadi haina soma. Nimemwambia hadi aende polisi.
Yupo sawa. Yupo sawa, leta polisi. Yupo sawa.
Kesi ipo kwa Munija. Kwani kesi Kesi ipo kwenye uongozi.
Yupo sawa.
Mimi na Pele tumefanya biashara moja, mzigo tumeshusha kwa mtu fulani. Lakini mimi hela yangu nimelipa. Pene hela yake hakulipa. Pene kanizunguka kaja kuchukua hela yenyewe yote kwa masharubu kaondoka nayo. Mimi nalipa nini? Wakati mimi hela yangu nishalipa. Mimi hela yangu ulionipa nimekulipa. Wewe hela yako uliochukua yule hujamlipa. Nani anadaiwa? Ndio Ngeke sasa. Ngeke akapelekwa kwenye uongozi. Ngeke akapelekwa mpaka kwa Msango. Haya yote anajua kama Ngeke anadaiwa na amechukua mashine ya kitu fulani anatakiwa afanye kitu fulani. Akamwambia kwenye uongozi umeenda pale tunapo pale. Nimemuuliza kwenye uongozi baba mkwe umeenda, mama mkwe kesi kwa Munija, Munija kashindwa. Sasa nenda kwa Munija, nimemwambia wewe unataka uongozi kwa Munija, nenda kwa Munija kamsikilize Munija anasemaje.
Ndio ya kufanya hivyo.
Mimi siondoke, nataka kufa hapa hapa.
Utafanya hivyo utayapata majanga hayo.
Afe hapa hapa.
Yaani huyu mkimlea huyu.
Sasa yeye sasa anadai
Nikiripoti kutoka ushirika, mimi ni Kinyago wa ITV.
Ndio. Yeah. Sawa.
Fujo aliambiwa alikandamize tumbo lake pale na wanajeshi, kwa sababu kama huyu
Nenda mbele huko bana.
Inakuwaje?
Kawaida wanajeshi waje basi.
Yaani mtu kashika jipanga mtama unatetea.
Toka hapo.
Hayo matusi kutokana hadharani unaenda miezi 6. Utakuwa kushika panga.
Kweli bana.
Tumia mwenyewe yule anadhurura na anajipanga kuondoka. Sasa ndio utamuona nini?
Jamani, ndio pikipiki inauzwa ntafaruku hapa, imepigwa mapanga. Kwa hiyo watu wapo kwenye kuijadili nini cha kufanya.
Sasa leo kaenda
Pikipiki mpya kabisa, haina ujue jamani.
Na huyu ndio mwenye kosa
Ataekwa ndani. Yule unaomtetea
Hajaliki kudai,
yule je, kichwa chake je kidogodogo hakiko sawa.
Wote mnaenda ndani, mmepigana hadharani.
Hadharani. Napambana na nani? Watu wote tumeshuhudia
Yeye ndo kashika panga.
Kapigana na nani?
Hapo sina zamani hapo.
Uongozi upo, unatakiwa kufanya kazi yake hapa hapa. Uongozi ukashindwa. Ndio jambo lile kituoni, uongozi upo hapa.
Uongozi ulishindwa.
Uongozi ulishindwa.
Kwanza unaweka kashika panga
Uongozi umeshindwa.
Ingelikuwa ameua mtu, lakini kama ni pikipiki ya saladala.
Yeye mtu amekatika mkono, yule mtu angeweza atembee.
Mimi nasemaje? Wewe ufanya kwa sababu ila kama mwana mbaya mpima nani anajulikana. Ila sasa hivi kasabebwa. Wewe kinko nduli sina. Hapa sasa hivi. Nakwambia hapa tukio lofanya. Lakini sasa hivi mnamwangalia tunyala fanya matukio anazunguka hapa wanaongozi. Shamba hiyo. Hapo hapo hapo.